Mashabiki wa Simba ambaye naye unamuona ametilia uzi wake wa Simba tayari kabisa kwa ajili ya kuisapoti timu yake leo hii Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo, lakini pia nyota gani kwake anatamani kwenda kumuona leo live hapa Morogoro. Vipi Swaiba wangu?
Safi.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Tuambie harakati zinaendaje, lakini pia Morogoro inaonekana imeanza kupendeza sasa, mnyama ametia timu.
Harakati zipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka saa hizi maandalizi yanaenda vizuri. Umeona? Na mchezo utakuwa vizuri mchezo.
Umeipokeaje Simba ambayo ni timu yako hapa Morogoro, ikisemekana kwamba tayari mechi zake za nyumbani itapigwa hapa Morogoro?
Sisi kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu timu kufika hapa na tumepokea vizuri na tutafanya maandalizi mazuri na tunaweza kufanya vizuri.
Mmeipokea timu kwa mikono miwili, ni kama vile mmekabidhiwa sasa wana Morogoro, Simba yenu hii.
Tumekuja nyumbani kabisa hapa. Hapa ni nyumbani.
Unajisikiaje?
Tunajisikia furaha sana.
Kwenye mchezo wa leo kumbukumbu zinaonyesha kwamba raundi ya kwanza mlishinda 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Unaamini leo unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo leo ni mchezo mzuri, ni mchezo mgumu lakini tutapata matokeo.
Mchezo unaongezwa na kitu gani hasa kwenye timu hii?
Kila timu ilikuwa imejipanga vizuri. Kama vile ni mzunguko wa pili, basi kila timu ilikuwa imejipanga vizuri.
Kwenye mzunguko wa pili mechi huwa ni ngumu. Kwa upande wa Simba unazungumziaje mkiwa nafasi ya tatu mpaka hivi sasa?
Kikubwa ni maandalizi. Ukiwa na maandalizi mazuri unaweza kupata matokeo mazuri. Sisi tumejipanga.
Mmejipanga vizuri. Kwa mnapata matokeo.
Unapata matokeo.
Prisons lakini mpinzani mgumu.
Ni kweli ni mpinzani mgumu kwetu sisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tutapata matokeo.
Ni kama sasa hivi wana Simba furaha yenu iko juu sana mara baada ya kutinga robo finali la kumpigia mtu goli.
Yaani Simba sio robo finali. Sisi lengo letu kupita pale robo finali, tufike nusu finali na finali zaidi. Ila sio robo finali. Sio robo finali, si nusu finali hadi finali.
Mechi ile ya mzunguko wa kwanza tunaona pia inaendelea pale mkiwa mmeshinda. Pengine unaamini ushindi wa mzunguko wa kwanza unakwenda kujirudia tena?
Inawezekana. Tatu zipo. Tatu zipo.
Hiyo Edwin Balua Kinda ambaye ametoka Prisons, unamzungumziaje pengine sasa hivi yuko Simba?
Ni mchezaji mzuri sana. Ila jitahidi kufanya mazoezi, mwalimu amwamini na ajiamini, azipate nafasi.
Mmeletewa vijana wenu ambao wametoka kwenye academy ya Moro Kids. Ukiachana na kina Shomari Kapombe ambao ni wazaliwa hapa na wengineo wengi. Yupo kijana mdogo Ladack Chasambi amefunga goli la 6 juzi kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Performance yake unaionaje? Lakini pia wana Morogoro mmempa baraka kijana wenu na leo mnamkaribisha nyumbani.
Razak Chasambi ni kijana ambaye anaweza kucheza mpira kwa vizuri. Na sisi tumempokea na tutampa support.
Leo mnampa support.
Na kama nafasi atapewa basi atapiga goli.
Maana kelele unazisikia za watu kumfananisha Mwamba wa Lusaka na Pacome?
Hizo kelele nazisikia, lakini kila mtu majukumu yake tofauti.
Mwamba wa Lusaka vipi?
Ni mchezaji mzuri sana. Hamna kufananishana Tanzania hii.
Hakuna kufananishwa naye Chama.
Hakuna. Hakuna, kwa sababu alikuja Faisali, wakafananisha naye akachemka, akaja Aziz Ki akachemka, na sasa wanafananisha na Pacome, lakini bado Chama ipo juu.
Chama ipo juu kwa Pacome. Nani ulikuwa unatamani sana kumuona leo uwanjani?
Pa Omar Jobe.
Pa?
Omar Jobe.
Ni mchezaji wa namna gani tuambie kwa ufupi tu?
Kwa mimi kama mimi namkubali steka wangu. Kwa vizuri.
Atafunga sana.
Atafunga.
Watu wanaomkatia tamaa unamwambiaje?
Achane nao. Yesu anampa support na Mwenyezi Mungu atamsimamia.
Shukrani sana.
Asante sana.